Piga na huku. Piga na huku. Piga na huku.
We vipi wewe?
Yaani katika siku ambazo sijisikii kubishana kwa chochote na wewe, basi ni leo. Hivyo basi, naomba rudi ndani.
Na mimi katika siku ambazo sijisikii kukaa na wewe humu ndani ni leo. Hivyo basi niache nitoke.
Nisikilize Sara, nimekuoa uje kuwa mke wangu na sijakuoa uje kuwa mke wa watu. The way ulivyovaa na unaniambia unataka kutoka kwenda disco, vitu viwili tofauti ukilinganisha wadhifa niliokuwa nao mimi na vile jinsi ambavyo wewe unaamua kujiweka kama mke wangu, ni vitu visivyoendana. Rudi ndani.
Madevu, wewe una nini wewe? Hebu niache nitoke bana, nimechoka mimi kukaa ndani kila siku bana.
Sara, siku zote ngoma ikivuma sana vuvu vuvu, yani kama kanumba, mwisho wake ni kuchanika. Sitaki tufike huko. Kabla hatujafika huko, na tunaweza tukafika kama ukitaka, naomba rudi ndani, epusha matatizo yasiyokuwa ya lazima.
Madevu, hivi uliona wapi samaki anakunjwa akiwa kakauka? Walishindwa wazazi wangu kunikunja angali mbichi, leo uje unikunje wewe nikiwa tayari nishakauka. Baba, leo lazima natoka.
Labda nikwambie kitu ambacho huenda ukijui. Wahenga wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kimbia shule tukutane kwenye elimu dunia. Sasa hapa ndo elimu dunia penyewe, na mimi ndo kilanja. Lazima nikurekebishe. Nakwambia rudi ndani.
Unajisahaulisha eh? Umesahau kuwa kwamba wewe na wazazi wangu mlishirikiana mkanibeba beba tu kama furushi la miogo mimi pasipo kulizia kuolewa na wewe. Umesahau? Eh?
Mtoto na matusi wewe. Kwa mantiki hiyo unataka useme nikawaoa wazazi wako ambao walikubali mimi kukuoa wewe?
Ndo maana yake. Alafu jiangalie umri wako na wangu vinafanana? Too different. Hebu niangalie vizuri. Naendana na wewe? Una force maji kupanda mlima. Haya ndo matokeo yake.
Nasema rudi ndani. Sara, rudi ndani. Nazungumza, rudi ndani. Mbona unielewe mwanamke?
Wewe una nini wewe?
Mbavu. Hivi utaniendesha mpaka lini wewe mwanamke? Na hivi sasa mwendo ni huu, ukifanya hivi nafanya hivi, ukifanya hivi nafanya hivi. Mwana kadagala ngalawa nyangalawa mkubwa nyangusi we nyangulumba mshenzi we, wacha nije huko huko.
Wewe tunafuta nini hapa? Hivi sishaongea naye mara kibao, tulishakwambia kwamba kila mtu afanye maisha yake. Kilichokuleta tena hapa ni kitu gani?
Hapana Angel. Nimejaribu kusahau lakini nimeshindwa. Kwa sababu bado nakupenda. Najua kwamba nimekukosea sana. Lakini yale makosa ambayo nimeyafanya usinihukumu moja kwa moja. Nimeshindwa kulala kwa ajili yako. Yaani usiku umekuwa mrefu sana. Pia siku imekuwa mbaya sana Angel.
Naomba unisamehe basi.
Eti unanipenda? Hivi kama ungekuwa unanipenda ungefanya ujinga kama uliofanya pale? Afu leo hii unakuja kwetu kwa ujasiri kabisa, unagonga geti. Eti unahitaji msamaha. Msamaha gani unahitaji wewe?
Angel, najua sio rahisi kama unavyodhani, lakini huu ndio ukweli ambao naenda kukwambia. Umesahau wewe ambao ulikuwa ukiniambia kwamba huwezi kula mpaka nikulishe. Leo hutaki hata nikuone, hutaki hata nikufate. Hebu sahau basi yaliyopita. Tugange yajayo. Nimekumisi sana. Nikikumbuka nyuma natamani nilie, lakini ni machungu ambayo ninayo kwa ajili yako. Elewa basi neno nakupenda. Bado nakuhitaji sana Angel.
Hivi Chuga, unajua kama kuna vidonda vingine vinaweza vikapona ila makovu yakabaki? Hivi unadhani maumivu ulionitengenezea haya yanaweza akafutika kirahisi? Eti unadhani naweza, yaani unadhani naweza nikasahau kirahisi kabisa?
Najua Angel, nilikukosea sana, lakini naomba nisamehewe basi. Kwa nini umeamua kunihukumu moja kwa moja? Eh? Kuna muda nashindwa hata kusema, kwa sababu ni machungu ambayo yapo moyoni mwangu. Naumia pale ambapo nakuona kabisa hutaki kunielewa hata kidogo. Najua kwamba sio rahisi kunisamehe, lakini kidogo basi, bado nakuhitaji. Eh? Natamani tusiishie hapa. Nipe nafasi ya mwisho basi. Na kuahidi kwamba sitofanya makosa tena. Nipo radhi kuacha vyote vile kwa ajili yako.
Maisha hela shangazi.
Mke wangu. Jamani, toka nimeanza kukuita kweli.
Ndoa yangu
Unanitazama tu usemi chochote, hata kunijibu hutaki, au nioni au dharau, ndo nishakuwa mweusi kama giza. Mke wangu,
Moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi.
nisikize basi.
Nabeba kimya changu na macho yamejaa maji.
Mke wangu, najua nimekukosea sana, nimekufokea, nimekutamkia maneno mabaya, lakini ilinilazimu nifanye vile. Kiuhalisia mwenyewe unajua kuwa nakupenda sana, na mtu anayekuonea wivu ndio mwenye upendo na wewe. Natamani kukuruhusu ufanye chochote unachotaka, ila naomba nisamehe kwanza kwenye hili, alafu tuendelee kuishi kama zamani, maisha mengine yaendelee, kuliko ni hivi tunakaa bila amani. Kama hivi umeamka asubuhi, hujaniandalia chochote, hata chai, umekimbilia nje, sio vizuri hivyo.
Madevu. Hivi wewe unanipigia kelele nikupikie chai, nikupikie chai. Huyo mtoto wako hajui kupika chai? Si umwambie mwanao apike chai? Alafu anajisifia kakua, anaweza kufanya hadi vitu vya utu uzima. Afanye hivyo vitu vya kikubwa.
Hapana, maongezi ya mtoto yabaki kwa mtoto. Hapo unazungumza na mimi, na nisamee mimi kama mimi. Najua kweli umekerekwa, na mimi nahitaji msamaha kutoka kwako. Masuala ya mtoto achana nayo.
Acha kunishikashika bwana wewe.
I love you so much and I need to be with you. Anytime until the last day I will believe you. Nakupenda, na ndio maana nikachukua jukumu la kukuoa. Naomba unisamehe sana.
Unataka nikusamee?
Ndio.
Unauona ule mlango? Nenda kanipikie chai.
Na
Kanipikie chai. Unaenda uendi?
umenisamehe lakini.
Unaenda huendi kupika chai?